Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mpenzi mtazamaji wa Star TV, niite JFG. Niko zangu hapa mtaani, nimekutana na kundi la Wema ni Akiba, vijana ni wengi mno, lakini hatujajua kuna nini, kulikoni. Basi napiga nao mastori niweze kujua mengi zaidi kwa siku ya leo. Habari ya sasa?
Bwana, salama salama, habari za wewe?
Kaka umependeza.
Asante. Kawaida wema ni akiba.
Tuambie Wema ni Akiba, tunaona mmejaa hapa, kuna nini?
Tumekuja kusindikiza mwenyekiti wetu makamu ambaye leo ndo safari yake anaelekea Marekani.
Oh. Lazima utajua ukweli. Ni kwamba umekuja kushindikiza mwenyekiti makamo. Tunataka kuongea naye tuweze kujua mengi zaidi, kwa sababu watu wao wanakwenda huko wanakuwa wanajisahau nafasi zao, wanajisahau na walipotoka ni wapi. Kwa hiyo tutaongea naye tuweze kujua mengi zaidi na hadi ambazo wameahidiwa na mwenyekiti makamu. Bana, tuambie, tunaona jezi mpya hiyo. Vipi mwenyekiti njoo amegharamia hiyo?
Hii ni kawaida, wema ni akiba, tukijisikia kufanya tunafanya tu. Yeah.
Lakini sio zawadi zake.
Hii ni zawadi yake. Zawadi kabisa, tusio na iana tu, tumpe sifa zake ambazo zinamstahili, ni yeye kanunua.
Zawadi yake.
Kwa hiyo ndo tumependeza kama hivi.
Lakini haiwezi kuwa ya mwisho hiyo kabisa, mazima mkasahaulikwa.
Sina hakika sana, maana ni mtu ambaye namkubali, amemtetea nafasi yake, amepambania vizuri na naweka kwamba atazidi kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya na zaidi kwamba atatenda mengi zaidi na zaidi.
Wengi wanakuwa wanatoka wanakwenda huko nchi ya tatu, lakini wanakuwa wanasahau Afrika walipotoka. Wewe kama wewe unaweza kuwaambia nini?
Wapo wanaofanya hivyo lakini sio kwa yeye, kwa kuwa najua kwamba ameanza na kundi, ameitetea vizuri, amechukua nafasi yake, ameiendesha vizuri sana, na mpaka huko anapoenda tunamuombea na na uhakika Mwenyezi Mungu atamjalia, ataendelea kutenda kile ambacho alikuwa amekianzisha huko.
Hivi mpaka sasa hivi kundi mna watu wangapi ambao wameshaondoka?
Wapo wengi tu, inabidi nikae nianze kuwafikiria ili kutoa idadi yao, lakini wako wengi.
Wako wengi, mwao wengi ambao unasema idadi yao ni kubwa sana. Labda ni wangapi ambao washafanya vitu vikubwa ambavyo Wema ni Akiba wanasema hatuwezi kuwasahau kwa hicho ambacho tulikifanya?
Wote wamefanya vitu vizuri.
Wote.
Ndio.
Hakuna hata mmoja ambaye ashawafelisha.
Hapana.
Bwana, Wema ni Akiba wako vizuri, vijana wanajali Afrika, wanaipenda Afrika na wanafanya vizuri, kwa maana wakiondoka wanakuwa wanakumbuka walipotoka ni wapi. Tuambie nafasi ya mwenyekiti mpaka sasa hivi kumeshapatikana mwingine wa kumrisi?
Ya nafasi ya mwenyekiti bado iko wazi, na hilo ni swala la kamati, watakaa watoe hilo pendekezo kwa wanamemba wengine, tuangalie ni nani ambaye anastahili kukava hiyo nafasi. Hatuwezi kumweka mtu yeyote kwa sababu tunamuona tu, hapana.
Tuambie pengo lake litazibwa na nani kwa haraka haraka unavyoangalia, sema nani ambaye anaweza kaziba pengo lake?
Kila mtu anaweza akaliziba, lakini tunaangalia ni nani ambaye atachaguliwa na kundi. Yeah.
Unajua kuchaguliwa na kundi, mtu anaweza kachaguliwa maskini ya Mungu, lakini uongozi hawezi. Na huyu hapa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi, anajituma kwa bidii kwenye kundi la Wema ni Akiba.
Na ndio maana tutaangalia uwajibikaji wa kundi na ni mambo gani huyo mtu anayatenda kwenye kundi. Je, ikitokea lolote la kundi hata kama ni usiku, huyo mtu anakuwaga yuko tayari?
Haya bana.
Tunaangalia yule ambaye hata inawezekana hata wewe mtangazaji unaweza ukachukua hiyo nafasi.
Lugha za Kibantu hizo kwamba baadaye utakuja kuambia utakuja kuchukua mkubwa wetu, tumetoka mbali afu ghafla unakuja kuingia tu kwa mwenyekiti.
Inawezekana, inawezekana. Kila mamlaka inatoka kwa Mungu.
Asante. Labda kuna watu ambao wanakuwa wanasema kwamba wa mara yake ya kwanza kuona kupitia runinga yake, kupitia simu yake, kupitia channel yake pendwa Sadi TV, lakini anashindwa kufahamu Wema ni Akiba. Kazi kubwa ambayo wanakuwa wanafanya ni hipi zaidi? Labda unaweza kuwakumbusha
Ya Wema ni Akiba ni kundi la kujitolea. Ina maana kwamba sisi tunaangalia watu wenye mahitaji maalum ndio tunawasaidia. Ya.
wasiojiweza, wazee, wajane, ndio kazi yenu.
Ya wasiojiweza, wazee, walemavu, magonjwa sugu, yani watu wale wenye mahitaji maalum zaidi.
Na labda angependa kujua mpaka sasa mmeshafanya mradi huu kwa watu wangapi?
Idadi ni kubwa sana. Tumeshagawa zoni nzima ya 7, tumegusa zoni ya 6, zoni nzima ya 14. Ya, na kwenye kijiji chetu tumekuja mpaka hata hospitali ya Annex hapo. Tuligawa wodi zote mpaka na wagonjwa ambao walikuwa wanakuja pale reception tuliwagawia vitu.
Okay, asante kwa muda wako.
Asante, shukrani pia.
Haya, basi tuko pamoja. Na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, ni J4G na tumeshaongea na msemaji wa Wema ni Akiba na umesikia mengi zaidi ambayo aliongea kuhusiana na mwenyekiti wake ameondoka. Kweli japokuwa alikuwa anafanya kazi kubwa, la sidhani kama watapata mtu mwingine wa kuja kuziba pengo hilo. Lakini ametuahidi ya kusema kuwa kamati itakaa chini, watafikiria na kuangalia kiasi gani ambao watakafanya. Bana, tuwaige Wema ni Akiba. Wana vijana wengi ambao wameshaondoka Marekani na Wote wanakuwa wanakumbuka Afrika na kukumbuka kusaidia wasiojiweza, mayatima na wajane. Kwa hiyo wewe ambao upo huko usijifanye umesahau Afrika. Pana, Afrika ni nyumbani. Ulitoka Afrika, kumbuka Afrika, ipende Afrika na kesho rudi Afrika kuja kutembea, kwa maana ndipo chimbuko letu. Bana, asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.